Mheshimiwa Spika, la mwisho kwenye kipengele hiki, madeni ya wakandarasi na madeni ya wazabuni. Waheshimiwa wabunge, mmeliongea sana jambo hili. Serikali sikivu imesikia na jambo hili Mheshimiwa Rais ametukalisha mara kadhaa, mimi pamoja na mawaziri wa kisekta, Mheshimiwa Bashungwa na Mheshimiwa Mchengerwa, pamoja na wizara zingine za kisekta, maji pamoja na umeme. Hili ni jambo ambalo tunaliandalia mpango mahususi, tutakwenda kuwalipa hasa hasa wakandarasi wa ndani, na si tu kwamba sasa hivi ndo tunaanza. Mheshimiwa Spika, kiporo chake kilikuwa kikubwa sana. Kuna watu walishasahau hata kama kuna siku watalipwa fedha hii. Tumpongeze sana mama yetu, akasema walipeni hawa wakandarasi ili fedha hii iongezeke kwenye mzunguko. Mheshimiwa Spika, tulianza na bilioni 200, mwaka ule uliopita tukaenda bilioni 400, mwaka huu tulikuwa na bilioni 600. Sasa hivi kuna utaratibu tunaupanga ambao Mheshimiwa Spika tutatoa taarifa yake kupitia kamati yako ya kibunge ambayo inatusimamia, na tutatoa taarifa itakapokuja. Tunaweka mpango mkakati mahususi wakandarasi, wazabuni pamoja na watoa huduma wa ndani watapewa kipaumbele hicho kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akielekeza, watapata fedha hizo.